Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana MZARAMO, ushindi wa mabao 2-1 CCM Kirumba.
Kwanza sio jambo dogo. Kwanza uwanja tukijaga hapa unakuwa mgumu. Tukicheza na hawa Pamba huwa wanatukamia. Mwaka jana tumetoka hapa 1-1, tumetangulia moja wamechomoa. Lakini na leo wamepambana na nini, umeona walikuwa wanataka kurudisha. Lakini tunashukuru tumepata pointi 3 tukiwa pungufu. Bukoba tulikuwa pungufu tumepata pointi 3, na hapa tukiwa pungufu tumepata pointi 3. Kwa hiyo ni la kumshukuru Mungu, wa uwezo wetu ni mkubwa. Tumeweza kucheza tukiwa pungufu kwa muda mrefu, lakini tumeweza kushikilia bomba na kuwapeleka, tumewapelekea moto. Hey, kwa ubora wa wachezaji wetu, nguvu, akili, tumeona wanafunguka, wanaingia kwenye 10. Kwa hiyo unakiona mfano, namwangalia Anicet Oura, namuona anarudi hapa katikati, alipoteza kidogo ubora. Ulikuwa unamuona akichukua mali anapokonywa, lakini sasa hivi ukikaa mita moja na yeye, we utacheza alafu au ukamkamate kwenye 18. Balaa lake limekuwa zito, lakini unakuja Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, leo umeona ameonyesha ule ukubwa wake kuipigania timu ibaki na matokeo yale yale.
Bwana Mwamba Lusaka alikuwa anashuka chini, anazuia, anapandisha mashambulizi.
Bwana kaka, hatari yule mtu.
Mingapi?
Alikuwa kuna nyingine alikuwa anataka akimbie. Unamuona kashachukua juu, hakuna mtu, anakimbia mwenyewe, alafu ana dribble, anawasubiri watu wasogee. Balaa hiyo. Kaingia Keresto kaingia nayo tumeona balaa lake. Anawachukua mmoja mmoja anakwenda. Kiufupi tuna kikosi kizuri, lakini tunasikitika tumemkosa Ibrahim Jaba kwenye mechi dhidi ya Singida, lakini kwa kuwa tuna kikosi kipana basi balaa litaendelea lile lile, kwa sababu kila unayokuwa hapati nafasi akipata anakuja kuleta balaa jipya mjini. Hata umeona sababu ya mwalimu aliyoingiza ile mwisho, unaona anatoa watu wakali, anaingiza wakali pia. Kwa hiyo ina maana tunafurahi kuwa na kikosi kipana.
Bwana Libasse Gueye, mechi ya pili, tuzo ya pili ya man of the match.
Lazima apate, kasi yake ni kubwa. Ukitaka kumkaba lazima uwe na akili nyingi. Lakini unamuona anavyoipigania nembo ya Simba. Sisi kama mashabiki tunafurahi. Tunafurahi sana. Kwa hiyo ukikaa ukimuona kakaangu mmoja mwana Simba saizi, nadhani mpira huu alikuwa anauangalia, yuko sehemu ana studio yake, kajenga kama studio, kazi yake yeye kumwangalia MZARAMO pasi milioni, huyo anaitwa nani, nitakupeleka siku twende pale tukaangalie zikija mechi za kimataifa, na mimi sikubahatika kwenda, tutakwenda bana. Hatari huyo mzee.
Atakuwa amefurahia show za Libasse.
Sana sana bana. Mzee wangu watu wa ngoma Humphrey. Aise yule balaa, yeye yupo pale anaangalia tu kwa ajili ya kusikiliza Simba yake, na kuna ni Humphrey Hellman anaitwa. Humphrey Hellman. Yaani akimuona K Mzwanda lazima amsikie, akimwangalia pasi milioni na Kisugu Mikoi. Lakini anakuja mpaka namna, yani ana watu wake wewe anawaangalia.
Bwana, ili mkabe Libasse inatakiwa ufanye vipi yani?
Kumkaba mimi nakwambia labda uangalie tu, ukimuuliza Mohamed Hussein swala hili anaweza kukujibu vizuri. Mimi siwezi kwa sababu sijawahi kumkaba.
Zimbwe.
Si balaa lilikuwa zito. Ukimuuliza Mohamed Hussein hivyo au kumkaba Anicet Oura, nadhani alikuwa ni kila kitu. Nani Israeli Mwenda, na nadhani ndio imempelekea hadi sasa hivi hayupo kikosini. Kwa hiyo kuna baadhi ya winga zetu kuzikaba Anicet Libasse ilikuwa Mohamed Hussein. Lakini Anicet Oura ni kwa ajili ya Israeli Mwenda. Alikwambia hayupo kambini kwa ajili ya kumzungumzia yule sifa zake. Lakini namuona amerudi yule Anicet Oura ambayo sie tuliokuwa tunamjua hapa katikati, ulikuwa unaona anaweza kuchukua mali akapokonywa na nini, lakini sasa hivi balaa zito. Niwaambie tu wana Simba wenzangu kina Engineer Mela Arusha, naamini watakuwa kwenye furaha kwa hichi kilichotokea leo. Pointi tatu hizi ni tushikamane, tuhakikishe tunaiombea timu yetu inakwenda kufanya vizuri.
Ya Singida kuna wachezaji muhimu mnawakosa, Kasari, pengine Hatihati anaweza akarejea au la, lakini vile vile Jabari ambaye aliosha kuonekana ameclick kwenye kikosi, naye pia anakosa mchezo.
Ndio maana nikasema kwenye kikosi chetu sisi ni kikosi ambacho kipana. Yani unaona akikosa huyu wote kabisa kabisa. Unaona, kwa hiyo hata akikosa yeye yuko mtu ambaye anaweza kurecover. Leo kama watu hapa wana Mwanza wamemsubiria wamuone Kelvin Nashon Naftali, lakini wamekaa da.
Hawaja nani. Kwa hiyo ina maana kikosi cha Simba sio masiala. Tunakwenda tunajua mechi ngumu, na wale ukicheza nao kwanza wanakuwa wanagonga sana, lakini kwenye hii VAR kule balali itakuwa zito, watu wataokota damu kule kweli kweli, labda wasifanye ule mchezo wao wa kugonga gonga, kupania ile mara wanafika miguuni na nini kutaka kutumiza kule, wakienda watu wataanza kusema Simba anabebwa. Simba mechi ya pili wanatolewa wachezaji kadi nyekundu, lakini hatulalamiki. Sasa ikija kwa wale wenzetu gongo wazi, ishakuwa namna njongo njongo, ametolewa na mchezo ameuharibu, wataanza kumtukana Karia mbaya. Hawachelewi wale bwana. Mimi nawaambia Simba anakubali haya. Wakishaanza tu wale wataanza Karia mbaya, bodi ya ligi mbaya, lakini Simba wala hatupigi makelele, tunakubali kwamba imenani, ligi yetu nzuri sana, ligi inapendwa sana. Umeona? Kwa hiyo hamna mtu mbaya, haki inatendeka. Na hii video ya kumsaidia referee, I say hii imefanya jambo zuri sana. Walioileta hii, basi Mungu awazidishie maisha marefu. Ukweli unakwenda, yale mambo ya kina Kayoko yale tena hakuna hapa kwenye ile, hakuna, si inaonekana wazi. Ukienda utasema hiki sijaona, wakati umeambiwa karipiti, usharipiti. Wewe unadhania ile ya Libasi anakanyagwa kwenye 18 na Azam, unadhania ile nani? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimefanyika, naamini vitakwenda sasa kutunaniu. Kwa hiyo tuwashukuru tu bodi ya ligi, wamefanya kitu kikubwa kutuletea hii. Waamuzi sasa watanyooka kama rula.
Mechi ya Singida huna wasiwasi?
Sina wasiwasi na kikosi changu. Mimi kila mechi fainali naenda kupambana. Kwa hiyo kwenye mapambano najisifia na kiwango kikubwa kwa nitashinda. Kwa hiyo nitaenda kupambana, lakini kushinda ni 99%. Pamoja.